Tumewaalika hapa ndugu waandishi wa habari ili kuwaeleza kuhusu uzinduzi wa kampeni yetu kubwa kabisa inayoitwa There is Living and There is Living Free. Inamaanisha kuna kuishi na kuna kuishi huru. Kampeni hii ina lengo la kuwafanya Watanzania kuishi huru na kuwa na amani ya moyo kwa kuwa na bima bora za maisha, za afya na kampeni binafsi kutoka kampuni yetu ya Jubilee Insurance. Kama tunavyofahamu, uelewa wa masuala ya bima hapa nchini ni chini ya 1%. Hivyo basi, kampeni hii ina lengo la kuongeza elimu na kueleza umuhimu wa matumizi ya bima hapa nchini kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya na za kimaisha bila shida yoyote. Tunao furaha kuzindua kampeni hii katika nchi tatu ambazo ni nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Pia kwa umuhimu kabisa tunakuja kuwashukuru na tunatambua thamani yenu nyie waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa pamoja na sisi kutusaidia kuwafikia Watanzania kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Hivyo tunasema asante sana. Na sasa namkaribisha afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Jubilee Health kwa ajili ya maneno machache.
Kwa majina naitwa Dr. Harold Adamson, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya afya ya Jubilee. Leo nina furaha kubwa sana ya kuwaeleza jambo letu na kampeni yetu kubwa ambayo tunaizindua rasmi katika nchi kadhaa hapa Afrika Mashariki na ikiwemo Tanzania, itakayowasaidia na kuwaweka huru Watanzania wenzetu kuishi huru na kuwatua mizigo ya kifedha, ya kiafya, lakini pia itawapa fursa ya kujiunga na bima zetu za afya na bima zetu za maisha katika kuwatatulia matatizo mbalimbali. Mtakubaliana nami ya kwamba masuala ya bima ya afya yamekuwa yakionekana ni ya watu matajiri au watu wenye kipato fulani au watu walioajiriwa, lakini tunakuja mbele yenu kuwapa fursa kupitia kampeni hii yenye lengo la kuwafikia Watanzania wote wa vipato tofauti ambao wataweza kufikiwa na kampeni hii. Na tumetumia neno moja, neno la ishi huru, na neno la ishi huru limeweza kutafsiriwa kwa maana mbalimbali na watu mbalimbali, lakini sisi kama Jubilee tumeweza pia kulitafsiri neno hili la kuishi huru bila kuwa na mawazo ya nini ambacho kinaweza kikatokea pale ambapo utaugua au pale ambapo huna ada ya mtoto kwenda shule au wapi utaweza na kuongeza kuwekeza na kuongeza kipato chako siku hadi siku. Ni imani yetu ya kwamba kupitia kampeni hii watu wengi watatambua na kupata uelewa wa bima ni nini, hasa bima ya afya na bima ya maisha, na watapata uelewa kupitia kampeni yetu hii. Kwa kumalizia, napenda pia kuwashukuru kwa uwepo wenu ninyi waandishi wa habari ambao mnatusaidia sana kuweza kufikia jamii yetu na kupeleka ujumbe wetu huu kwa wananchi mmoja mmoja, na tunaendelea kuahidi wateja wetu huduma bora za bima na ambao si wateja wetu kuwakaribisha kwa ajili ya kujiunga na kampuni yetu na kampuni zetu za bima ya afya na bima ya maisha. Kwanza nadhani sio chini ya 10%, ni chini ya 1%. Kwa hiyo kama Watanzania tunapaswa kujua kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili kutoa au kuchochea Watanzania wenzetu waweze kujiunga na bima ya afya na bima za maisha pia. Changamoto tunazozungumzia ni kwamba leo hii mtu akiwa na bima ya afya anaendaje kupata huduma hospitalini? Huduma hii tunashirikiana. Ni maombi yetu kwamba na regulator wetu amejitahidi sana. Ni maombi yetu kwamba wale wanaotoa huduma kule mahospitalini Waweze kukumbuka kwamba hizi ni fedha za watu, na wao wanapowahudumia basi waweze kuweka gharama ambazo ni stahiki. Sisemi gharama za chini wala sisemi gharama za juu, nasema gharama stahiki, kwamba iwe ni reasonable amount, kwamba anapoenda huduma ya kumuona daktari ni shilingi ngapi, basi iwe ni reasonable, iwe ambayo ni stahimilivu, kwa maana ya kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa. Wale Watanzania wangeweza kuja kulipa kule cash, lakini wameona wapitie kwenye bima, basi na wao pia waweze kutambua mahospitali kwamba hizi ni fedha za watu zimewekwa kwenye pool moja ili ziweze kumhudumia yule ambaye anaumwa kwa wakati ule na si kuzitapanya. Lengo lake ni kuweza kutoa huduma kwa watu na sisi tunaenda kulipa wale mahospitali. Kuhusu kulipa claims, nadhani sisi ni watu mojawapo ambao tunalipa claims vizuri, na ukijaribu si vizuri kujiongelea wewe mwenyewe, lakini ni vyema kuwauliza mahospitali waweze kuambia Jubilee ni nani. Kwa hiyo Jubilee tunalipa claims zetu on time, na mara zote tumekuwa tukiheshimu mahusiano yetu sisi na hospitali kadhaa ambazo tunafanya nao kazi. Nadhani ni hayo.